Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Tangu chanjo kama nilivyosema ni hiari ya mtu, lakini pia chanjo ni imani. Inanikumbusha miaka ya 60 wakati tuko shule msingi tulichanjwa chanjo, na niseme kwenye mwili wangu nadhani nina chanjo kama 6 hivi au 5 ya leo ya 6, zote ambazo Mrisho Mpoto amezitaja hapa, mimi kwenye mwili wangu zimo na nimekuwa nikiishi nazo na zimenipa uzima wa kutosha mpaka leo nimefika hapa. Lakini wakati ule tunachanjwa shule, kulikuwa kuna wazee wanakataza watoto hamna kuchanja. Lakini kwa sababu watoto walikuwa wanakamatwa kwa lazima wakiwa shule wanachanjwa. Madhara yalikuwepo. Kuna walovimba mikono wakati ule, kuna walofanya madonda mpaka leo ukiwatizama mkono wa kushoto kuna makovu yapo, na atakwambia hii kovu ni chanjo shule. Lakini tulipona na tupo tunaendelea. Kwa hiyo niwaambie tu, chanjo ni imani. Kwa wale wenye imani potofu, basi wizara na wasanii wetu, vyombo vya habari, mfanye kazi ya kuwaeleza watu umuhimu wa chanjo. Lakini kwa wale wa hiari, tutahakikisha kwamba nchi yetu inapata idadi ya kutosha ya chanjo ili watu waendelee kuchanja. Pamoja na chanjo, nirudie tena maombi yangu ya kila siku kuwataka wananchi wachukue hadhari. Wasanii wetu wamesema vizuri sana, na ningeomba vyombo vya habari TBC kuicheza huu wimbo walioimba wasanii sasa hivi na halafu, kwa sababu kuna elimu kubwa sana ndani yake, ili watu wasikie, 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 watusaidie. Tuendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu kati yetu tupo ambao leo tunachanja na wengine wataendelea kuchanjwa, lakini bado kuna idadi kubwa ambayo itakuwa bado haijachanja. Kwa hiyo ukichanja leo moja na unatakiwa kuja kurudia tena ya pili. Kwa hiyo kabla kurudia bado hujawa salama. Tuendelee kuchukua tahadhari kuepukana na maradhi haya. Kwa wale ambao koo zao hazijaguswa, hawajapata madhara ya maradhi haya, wanaweza kusema wanavyotaka. Lakini nenda leo Moshi, nenda Arusha, nenda Kagera, hata Dar es Salaam, uonane na zile koo ambazo wameshaguswa na haya maradhi, wana maneno ya kukwambia. Na kama wangeweza wote wangekuwa leo hapa kutaka kuchanja, kuepukana na ile hasara walioipata. Sasa ndugu zangu, kabla hujapatwa na hili janga, unaweza kusema vyovyote, lakini likikugusa unajua hatari ya hili janga. Kwa ndugu zangu, niombe sana tusivunjane moyo, lakini tupeane moyo katika kupigana na janga hili ambalo limeteremka duniani. Lakini niseme kwamba ndani ya nchi yetu, na nilishawahi kusema, wale wanaosema watu wamechanja kabla, kuna watu wamechanja kabla. Tunawajua idadi kadhaa ya wasafiri mbalimbali wenye shughuli zao mbalimbali, wanakwenda kuchanja Afrika Kusini, wanakwenda kuchanja Dubai. Kwa nini wanakwenda? Wanakwenda kwa sababu wasipochanja, kama wasingechanja, wangezuilika kufanya biashara zao, wangezuilika kufanya shughuli zao. Kwa hiyo wamepenya wenyewe wenyewe, wamekwenda kuchanja. Kuna fanya biashara kadhaa, kuna wenye shughuli zao kadhaa wameshachanja huko nje ya nchi. Kwa hiyo kuliko sasa watu waendelee kwenda nje, tumeona sasa tukubali chanjo ije hapa. Lakini ndani ya Tanzania tuna aina ya watu mbalimbali ambao kwa kipindi kirefu wamekuwa wakituomba tuwaruhusu walete chanjo wachanjane.
Jumuiya ya Kichina, Wachina walioko hapa walikuwa wanatengwa na hawawezi kwenda kwao. Lakini tulivyokubali chanjo zichanjwe Tanzania, wameleta chanjo zao, wamechanjana na sasa wako huru. Wanaweza kwenda kwao China na kurudi na wakapokewa. Lakini walikuwa wanakwenda na wanawekwa karantini na hawaonani na familia zao. Lakini jumuiya inayofanya kazi na taasisi za Umoja wa Mataifa wamesema muda mrefu, walileta chanjo zao mpaka Nairobi, tukaambia hapana, sisi bado kuchanja Tanzania. Chanjo zime expire, zimeisha muda, zimerudishwa. Wameleta nyingine juzi, tayari kazi inaendelea. Na ndio maana nasema Tanzania hatuishi peke yetu, ni sehemu ya dunia. Sisi tunakwenda nje na wa nje wapo kwetu. Kwa lazima tuende na dunia inavyokwenda. Kwa mbali namuona Azim Dewji, ambao na wao pia walileta maombi yao na nadhani mlijibiwa kwamba mko huru sasa kuleta chanjo zenu na mkaweza kuchanjana kwenye jumuiya zenu huko. Kwa ni kweli kwamba watu walichanja, lakini sio sisi viongozi. Viongozi tunaanza leo hapa. Tutachanja na wengine watafuatia. Mwisho niseme ndugu zangu, mimi ni mama wa watoto wanne wanaonitegemea. Ni bibi wa wajukuu kadhaa wanaonipenda sana na mimi nawapenda sana. Ni mke pia. Lakini mbali ya yote ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya nchi hii. Nisingejitoa mwenyewe nikajipeleka kwenye kifo, nikajipeleka kwenye hatari, nikijua kwamba nina majukumu yote haya yananitegemea. Nategemewa kama mama, kama bibi, kama mke, kama rais, kama amiri jeshi mkuu. Lakini nimetoka kuonesha umma wanaonifuata nyuma, na nikijua kwamba kama rais ni mchungaji na watu wengi nyuma na wachunga, na wao wananitizama mimi. Kwa nisingetoka kujihatarisha. Nimekubali kwa hiari yangu kuchanja, nikijua kwamba ndani ya mwili wangu nina chanjo kadhaa ambazo nimeishi nazo kwa miaka 61 sasa hivi. Toka tumezaliwa tunachanjwa BCG, sijui chanjo gani ile. Ukizaliwa tu chwap unabandikwa nayo. Mbali nyingine unazochanjwa njiani njiani. Mbali tukisafiri nini yellow fever tumechanja. Si chanjo zile. Tumechanja. Kwa hiyo mimi sioni hatari iliyoko, na baada ya wanasayansi kujiridhisha, na zimekuja nchini na wanasayansi wetu nchini wamejiridhisha, mimi niko tayari kuchanja sasa hivi.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.